Benjamin.
Eh?
Hatukuelewi unasemaje? Unasemaje kwa Kiswahili?
Unajua mimi sikuenda shule.
Au kuenda shule?
Eh.
Sasa hii inamaanisha nini kama hukuenda shule, ndugu yangu?
Sijui Kiswahili.
Na hiyo unaongea ni nini?
Najifundisha.
Unajifundisha?
Eh.
Kwa hivyo huyu mwanadada bado unataka akuwe bibi yako ama utaki?
Nao ni bibi yangu.
Ni bibi yako?
Eh, hata juzi tumeongea naye, unajua naongea naye kila siku, sasa sijui hii kitu amepeleka aje huko ndani.
Na bora ujaenda kwao. So ungeenda kwao ujitambulishe, ndugu yangu. Atakuwaje bibi yako na ujaenda hata kwao?
Sasa nikuulize.
Eh.
Kuna vitu zingine za kusikiza ama kuna statement nyingine hata ukiletewa unafaa uchunguze hii maneno inaanza aje.
Statement kama gani, ndugu yangu?
Kama hiyo unaingilia kwenda kwao Gidi. Unajua kuna vitu zingine hata mimi sijui.
Hapana, amesema hivi, ametulilia akasema tangu mkae mwanze kukaa pamoja haujajitambulisha hata kwao jamani.
Eh. Eh.
Juu mama yake, baba yake, wazazi wake, yani watu wa kwao wangependa kujua huyu ndio bwana ya msichana wetu. Eh? Na hata kama kuna kakitu kidogo unaenda unaacha pale ili utambulike, ndugu yangu. Sivyo ni kunaendanga ili kitamaduni na mambo kama hayo. Benjamin.
Nikuulize?
Eh.
Ngoja nikuulize.
Niulize, Benjamin.
Wewe ni baba yake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usolu?
Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia nasaidia watu ambao wamekosana.
Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Eh. Eh.
Wewe kwako kumekamilika kabisa. Eh?
Benjamin.
Eh?
Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani? Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea.
Si
Hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
sasa ukitaka kujua hiyo kitu na kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui.
Eh.
Huyo mama mimi mwenyewe ndio aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Eh.